Mimi kwa jina naitwa Regina Malema, ni mkazi wa kijiji cha Itindi. Nipo kwenye kikundi cha Tushikamane. Kikundi hiki nakutana mara moja kwa wiki, huwa tunakutana Alhamisi. Wajumbe wa kikundi tupo 17, 12. Ndani ya watu 12 vipo vitabu 19. Kikundi chetu kimewezeshwa na mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili. Kikundi chetu kina uwezo wa kukopa. Kwa mfano mimi nilishakopa kama 200,000. Mara ya kwanza mwanzo tukianza tunakopeshwa 400,000. 400,000 hiyo unakuwa umeshapata mtaji wa kufanyia kitu chochote kile chenye una uwezo nacho. Hatimaye mimi nimekopa, mimi na mradi wa mashine, nikikopa naingiza kwenye mashine, nanunua kama noti za 50,000 zenye zikibaki kwa ajili ya matumizi na watoto wangu. Wapo wanakikundi wenzangu waliokopa, wengine wamekeza mashambani, mwingine akikopa ananunua chenye anajua yeye, wengine wanakopa wananunua venye wanajua wao. Lakini kwa asilimia kubwa hiki kikundi kina faida kubwa sana, watu tunafaidika. Asilimia kubwa watu wamelima mashamba na wamepata, hatimaye mtu anakuja kujenga nyumba. Kwa mfano mimi huwa silimi, lakini ninacheza kwenye vikundi. Mwisho wa siku nakuja kununua mahindi, yale mahindi kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili mengine nauza kwa ajili ya manufaa yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Hatimaye hiki kikundi asilimia kubwa kama kwenye maisha yangu, bila kikundi nisingekuwa nimeshaendelea. Asilimia kubwa huwa ninacheza kila mwaka, natazamia kitu gani ninunue. Kwa mfano mwaka tulioanza nilikuwa sina chochote. Tulianza kwa shilingi 1,000. Nilikuwa na vikundi viwili, nikakusanya huku 600,000 na huku 600,000, tayari nikawa na 1,900,000. Hatimaye nilikuwa na akiba ya ndani, nikawa nimenunua mota, hatimaye nikanunua ile 1,000,000 na kidogo, nikawa nimenunua mita, nikawa nimeshapata mita. Kwa hiyo kwa mfumo huo tayari nikawa nimepata mashine ya kukoboa na kusaga kwa kupitia vikundi. Sasa nina mashine ya kukoboa na kusaga kwa ajili ya kikundi. Kukopa kwenye benki, wao wanasema kwa ukikopa kwenye benki unawekeza kwenye kilimo. Sasa hatimaye ukiweka kwenye kilimo, mvua isiponyesha au mvua ikinyesha ikawa na mafuriko, unapata hasara. Hatimaye mimi mtu kama ambaye nacheza kwenye vikundi siwezi nikakopa benki, kwa sababu wakati nikikopeshwa hela kwenye kikundi kuna asilimia kuu kama kuna asilimia 3. Ya kwanza nikikopa ile asilimia fulani nitarudisha riba, ile ni ya kwangu. Pia ya pili, ile hiyo hiyo hela aliyonikopesha tacheza hisa. Ya tatu, ile ile hela aliyonikopesha naweza nikala nyumbani na nikazungusha ikawa hela kubwa kuliko na ile walionipa. Lakini kwenye benki ukishakopa 1 milioni yenyewe inatakiwa irudi hiyo hiyo 1 milioni, alafu faida yao, faida inakuwa umeshawapa wao, wewe hauna faida yoyote.